Watapona, watarejea katika majukumu yao.
Majukumu.
Inasemekana mwalimu mpya Steven Barker anamtaka mwalimu Suleiman Matola awe kama msaidizi wake, kitu ambacho baadhi ya mashabiki wengine walikuwa wanatamani pengine Matola angeweza kuachia nafasi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe kama mwandamizi na shabiki nguli ndani ya timu yenu una kipi cha kuzungumza?
Mimi narudia haya maneno kila siku. Mimi naheshimu kazi ya mtu. Naheshimu kazi ya mtu na naheshimu mamlaka na majukumu ya kila mtu. Ndio maana kuna watu mimi ninavyoishi hawaelewi mimi naishi kwenye mazingira gani. Mimi nimezaliwa kwenye familia tuseme ya dini. Na imani kwenye moyo wangu kwamba unachokifanya wewe Mwanaisha ni sahihi kwa sababu umeona unakifanya. Na ukifanya kibaya nakwambia. Suleiman Matola ni mchezaji ambaye kacheza Simba kwa mafanikio.
Ndio.
Suleiman Matola ni mwalimu ambaye kaishi Simba kwenye vitengo tofauti na heshima yake sio ndogo. Mashabiki wa mpira wa sasa wanabadilika dakika yoyote na kipindi chochote wanachoona wao kinafaa. Ndio maana mamlaka ya hili mimi niwaachie viongozi. Simba ni taasisi, ina viongozi ambao wanaejua hili ni baya, hili ni zuri. Sasa mimi siwezi kushutumu moja kwa moja kwamba Matola anatuhujumu, na siwezi kukataa moja kwa moja kwamba atuhujumu, ila Matola sifa zake tu za kuonekana, sio za kudhania, zinambeba. Sifa zake za kuonekana sio za kudhania, zinambeba. Matola kama mchezaji wa Simba,
Ndio.
kipindi cha Suleiman Matola Simba alipata mafanikio tena, yeye time akiwa captain. Matola aliondoka akaenda Super Sports ya South Africa. Alivyorudi hakurudi timu nyingine, akarudia Simba. Huyo ni mkweli, huyo ni Simba. Kuna wachezaji wamecheza kwetu lakini leo wametubadilikia, wako nyuma mwiko.
Ndio.
Kuna mashabiki walikuwa wanasema wanalia wao ni Simba, leo wako nyuma mwiko. Sasa Matola ambaye kacheza kwetu kwa mafanikio, kafundisha vijana wengi sana, kawakuza kwa mafanikio. Kama sina na kumbukumbu mzuri, nadhani hata ile under 20 ambayo Simba ilifanya vizuri, nadhani Matola alikuwepo. Sawa. Sasa kama amefanya hayo yote, kwa nini hadi sie mashabiki tusiwe tuna imani naye?
Ndio.
Hiyo ukitoka nje ya mpira labda watu imani naye hawana.
Ndio.
Lakini ukizungumzia mpira ana nafasi yake na heshima yake. Na huyo mwalimu kama amesema anamhitaji, anamjua Matola.
Ndio.
Katoka South Africa mwalimu. Kamjua Matola labda akiwa anacheza, kamuona Matola akiwa mwalimu.
Ndio.
Inawezekana anaona kuna faida Matola kuwepo kwenye benchi atamsaidia. Leo mashabiki sisi hatumhitaji. Leo nimeona Simba anamrudisha captain mwenye mafanikio John Raphael Bocco kuwa mwalimu wa timu ya under 20. Kuna watu wanasema tumerudisha kirusi. Kwanza mimi nasikitika sana.
Ndio.
Mimi niseme, mimi sio mnafiki. Nasikitika sana, hao ni wanafiki. Captain John Bocco wakati yuko Simba anatupa mafanikio ambayo Simba tuliyapata. Miaka 4 mfululizo captain wa Simba ananyanyua makombe, sio Bocco.
Ndio.
Lakini Bocco yule kuna watu hao hao wanaosema hao hawafai, walisema Bocco afukuzwe aondoke. Ila Bocco ndo mtu ambaye katufungia magoli mechi nyingi na tukapata mafanikio. Kama angekuwa sio Simba angefunga magoli muhimu. Kuna mechi tulicheza Chamazi, Kapteni Bocco katoka sabu na wale wa Zambia wale.
Ndio.
Tena watu walisimama wengine, asiingie, kafunga goli wameshangilia. Kwa hiyo mashabiki lazima ucheze nao. Shabiki yeye anaongea kwa sababu aonekane kasema. Ila mimi nafuata CV ambazo nimeona Matola kafanya. Kwa nini watu wamdharau?
Ndio.
Kwa nini watu wamdharau? Kama uwezo wa kuhujumu, basi hata mashabiki wapo wanahujumu. Mashabiki watu wa Simba wengine tena alikuwa anasema Simba inawauma, tena wengine walikuwa na vyeo, leo wamehama, wameenda kuhamia nyuma mwiko. Matola kuna siku kashaenda nyuma mwiko. Kuna siku shamuona anazungumzia anaipamba nyuma mwiko. Lakini hisia za watu ndo wanasema. Sikatai Selemani Matola anaweza akaondoka, ila asiondoke kwa maneno yetu.
Leo kuna watu mpaka leo wanataka Haji arudi Simba hata kama anatuongelea maneno ya kashfa.
Mnamtaka Haji Manara.
Wapo watu wanasema, na hawa wako kwenye Simba, hawa sio wanafiki. Na katutoka na kaongea maneno mengi ya kashfa. Lakini wapo watu kwenye Simba wanamtaka yule bwana arudi, hao sio wanafiki. Sasa saa nyingine katika watu ambao wanapinga Matola aondoke na wao kundi hilo wamo. Viongozi wafanye kazi yao wanapoona inafaa, wafanye kile jambo ambalo linalofaa. Simba tunahitaji furaha. Mimi leo siishi na wachezaji wala sijui mambo ya wachezaji wala makocha. Natoka nyumbani kwangu nishakula ugali wangu na kisamvu, nimemaliza naenda uwanjani. Nitajuaje matatizo ya benchi la ufundi la mchezaji au Matola? Kuna watu leo walikuwa wanamhukumu John Charles Ahoua wakati hata daladala kupiga hawajui. John Charles Ahoua msimu uliopita na ndo alotupa magoli mengi kushinda mchezaji yoyote. Ahoua ndo mchezaji ambaye kafanya mambo mengi kwenye timu yetu, uongo? Lakini kuna watu hawamtaki. Mimi nasemaje? Simba kuna watu wamepandikizwa. Wamepandikizwa chuki na ujinga waliokuwa nao. Kwa sababu kama mchezaji anacheza kwenye timu yako kama mfungaji bora, kakusaidia mambo mengi, lakini watu wengi wa Simba tena wamevaa na jezi wanampondea Ahoua, uongo? Hao ndo wanaosindikiza mpaka mwalimu aondoke. Hao ndo wanasindikiza mchezaji huyu aondoke. Hao ndo kila kitu wanasindikiza. Na kuna wengine wanadiriki mpaka kusema Mohamed Dewji atuachie timu yetu. Saa nyingine hao uwanjani kwenyewe wanaenda kuingia bure. Simba viongozi fanyeni kazi yenu kwa uweledi. Mnachokiona kinafaa Simba tupate mafanikio, fanyeni. Mimi leo nawaheshimu watu wote, nikwambie ukweli, hata mashabiki. Lakini mshabiki wa ovyo ovyo mimi siungani naye mkono. Mshabiki anaosema Simba hii imefanya vibaya na ama Simba si haina mambo mazuri mimi natoka, huyo munafiki. Kuna familia yako kwenyewe kuna muda unaenda unakwama, familia inakutenga. Tena huko familia labda una watu watatu tu unawaongoza. Kuna siku unarudi huna kitu, familia imekutenga. Waisha kusikia mtu anatoka, mimi leo familia yangu imenitenga leo, hainitaki kwa sababu sijapeleka hela ya unga. Waisha kusikia? Hawakwami hao watu wanaongeongea. Waache unafiki basi, waache unafiki bwana. Waache unafiki, waache watu wafanye kazi zao. Huyo Matola anamsema Simba miaka 4 inafanya vizuri, Matola kwenye benchi ya kuwepo. Kipindi hiko Matola alikuwa hauzi. Waache hivyo vitu basi. Waachie watu wafanye kazi yao. Mbona mshabiki timu ikifanya vibaya uwanjani uji na mtu akufuate nyumbani kwako? Lakini mbona anaopenda timu yao kila siku anaenda?
Shabani, tunaelekea katika dirisha dogo la usajili, namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba, waboreshe wapi zaidi?
Maboresho kwanza tumezungumza wachezaji wamepata injury, hatujui watapona lini. Nimesikia Abdulrazak kaanza mazoezi mepesi, Pin Pin kaanza mazoezi mepesi, Pin Pin mazoezi labda kidogo atarecover mwezi wa kwanza tarehe za katikati. Huwezi kujua, anaweza akarecover lakini asirudi kwenye fomu ile akawa vizuri. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo wachezaji wana matatizo, basi waende kujazia nafasi, sababu tuna ligi ambayo tuna raundi 5, lakini tuna mashindano ya kimataifa mechi 4 zimebaki mkononi kwetu, ni ngumu, lazima tutafute watu waliosimama ili waje kufanya kazi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu fulani niseme tu viongozi na benchi la ufundi chini ya mwalimu mpya ambaye anakuja watajua matatizo yako wapi, waende kuziba yale mapengo ambayo yalikuwa yanaonekana. Wana Simba tunahitaji furaha, sio karaha. Naam.
Watu wanasema Gamondi apewe mkataba wa kudumu
Wa timu gani?
timu ya taifa.
Sawa, haina shida. Timu ya taifa imecheza vizuri. Kwa upande fulani imecheza vizuri. Najua kuna watu wanaumia sababu kazi wamekosa. Kuna watu wanaumia kwa sababu watu wao wanawapenda wako kwenye benchi. Lakini mimi niseme Gamondi kwa upande fulani timu ya taifa nimeona kuna mabadiliko, wamebadilika. Hata kama mimi sio mwalimu ambaye namkubali.
Humkubali Gamondi?
Yaani sio mwalimu ambaye mimi namkubali binafsi yangu, simlazimishi mwingine. Mimi sio mwalimu ambaye yuko kwenye falsafa yangu au kama vile sio ya Simba, mimi kwa upande fulani nilikuwa sikubali. Kwa hiyo Gamondi lakini kabadilisha na timu ya taifa. Jana tumepoteza mechi dhidi ya timu kubwa, lazima tuzungumze ukweli.
Nigeria.
Wana wachezaji wenye experience kubwa, wana wachezaji ambao wanacheza vilabu vikubwa, lakini tumefunga goli 2-1. Wamepambana, niwaambie wanajeshi wamefanya vizuri na wapambane, na uhakika mechi zilizobaki tutapata matokeo na tutatoka hatua hii tutaenda hatua nyingine. Mimi ni Mtanzania na support kile cha timu yangu ya taifa, na jana niwapongeze vijana hata kama tumepoteza mechi, wamepambana pale wanapopaweza na wamecheza, kifupi wamejitahidi.
Tumekosa nafasi kutokana na labda experience tuliokuwa nayo wenzetu na sisi tofauti. Nimpongeze Zuberi Foba, amejitahidi kuokoa, lakini hata wachezaji wetu mabeki nimeona jana beki Baka amemzuia mtu ambaye ni mchezaji mkubwa, lakini na kuna wachezaji wengine wamejitahidi kufanya full back za pembeni, Zimbwe na Shomari wamefanya kinachotakiwa. Kuna yule bwana kama nani yule mzungu nani sijui nimemuona amecheza vizuri. Nimpongeze kijana aliyofunga goli, amefanya kazi kubwa, lakini hata waliokuwa benchi na wenyewe na uhakika wakipata nafasi watafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania tunashikana na timu yetu ya taifa na tutasapoti timu yetu ya taifa, na niseme tu mechi zilizobaki zote tutapata matokeo.
Mdogo wako Meja bwana, ndugu yako kule tena wamtaki.
Ndio hayo tunayoyasema. Kama umekuja kwenye mpira ufuate mpira utaishi vizuri. Kama umekuja kwenye mpira kupata riziki ndio utayapata kama yalompata Meja. Kwa hiyo mimi nadhani kile kilichomkuta Meja sio kitu cha kushangaza, kwa sababu kakitengeneza mwenyewe. Kama kakitengeneza mwenyewe lazima mwenyewe ndo atawajibika nacho. Kafuata maslahi. Acha apate maslahi.
Akirudi tutampokea.
Simba klabu ya watu wengi, mimi siwezi kumzungumzia. Kwa hiyo kama akija Simba atakili, kwa tawi hili itakuwa ngumu.
Anataka kujiunga sasa na mpira pesa.
Tawi hili alipokei watu ambao hawana misimamo. Ndio maana unakuta tawi ambalo limeishi muda mrefu na lina watu na limesimama. Kwa hiyo kama una misimamo utakuja. Sisi ni watu wa misimamo. Hatuyumbi yumbi hata kama kuna watu wanatupakazia.
Simba si ni nguvu moja sasa Shabani, kwa nini utamkataa sasa mwezi?
Inawezekana katika nguvu moja kuna mwingine kamega kipande cha nguvu moja. Sasa ukimega kipande cha nguvu moja sisi hatuwezi kuwa na wewe. Sasa kama Meja kaenda kuchagua furaha, furaha si ndo kule na wale jamaa bwana wamembadilikia, wamemwona mnafiki. Na tumshukuru siku ile kapiga pasi mzuri mpaka Dr. Mohamed kafunga goli. Ile ndio mipango ya mpira. Kwa hiyo tuwaambie tu wasivamie vamie midege isiyoliwa, watakufa. Wamevamia dege isiyoliwa, katoa pasi, Simba tumepata goli. Kwa hiyo si haba. Bwana Meja hongera bwana. Goli la pili umetusababishia tumepata ushindi, timu ya mashabiki tumepata furaha. Kwa hiyo tumeongezea katika ushindi wa goli moja Dr. Mohamed Hamisi katika mipango ya goli lile, kwa sababu tulikutuma kazi maalum Meja, na wewe umefanya kazi yetu. Tuseme Meja alhamdulillah. Ila hao Meja usiondoke kwao, baki kwao kwa sababu wewe unawapa neema. So wanatufunga Simba mara sita bwana. Sasa wewe Meja usirudi huku fuate nini? Baki huko huko, kuna kazi yetu nyingine bado haujamaliza kuifanya Meja.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.